Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunajifunza kupika mbuzi wa kuchoma, au kwa jinsi nyingine tuseme tunajifunza kuchoma mbuzi, au sio? Sasa hapa nina mkono na mbavu za mbuzi. Huu ndio mkono kama mnavyoona, ni mbuzi tu wa saizi ya kati, sio mkubwa sana wala sio mdogo, na ni wa kike, si unajua walaini zaidi. Hizi ndo mbavu kama mnavyoona, tutafanya kazi na hizi nyama leo. Kwa hiyo tutaenda kuanza kwa kuweka mikato kwenye nyama yetu. Kwa hiyo tutakata hivi kwanza, alafu tutakata upande huu wa pili kama X zigzag kama mnavyoona. Na tunafanya hivi ili viungo vyetu viweze kuingia mpaka ndani ya nyama na tusitumie muda mwingi sana kusubiria viungo viingie kwenye nyama. Yaani hapa tutamarinate kwa kama lisali moja mpaka matatu. Kwa hiyo tutaweka mikato yetu pande zote kwenye huu mkono, na mbavu hauna haja ya kuweka mikato kwa sababu haina mnofu mwingi kama huu mkono. Kwa hiyo hapa tuko tayari kwenda kuandaa marinade ama viungo vyetu ambavyo tutatumia kuweka kwenye hii nyama. Kwa hiyo katika bakuli safi tutaanza kwa kuweka vijiko viwili vya kula vya Pwani Roast kutoka kwa Bibi Spice. Tutaweka kijiko cha kula cha kitunguu swaumu, kijiko cha kula cha tangawizi, nusu kijiko cha chai fish sauce. Tutaweka kijiko cha chai cha Worcestershire sauce, tutaweka kijiko cha kula cha oyster sauce, tutamalizia na maji ya limao zima. Hapa hamna haja ya chumvi kwa sababu viungo vyetu vyote vina chumvi. Kwa hiyo tutachanganya hapa haraka haraka, na hapa marinade yetu iko tayari kwa kwenda kuweka kwenye nyama. Katika hivi viungo vya kizungu kama kuna kimoja hauna, usiwe na wasiwasi. Wewe ruka tu usiweke. Sherehe itapamba moto vile vile, au sio? Kwa hiyo hapa tutasogeza tena nyama yetu ambayo tumeiandaa mwanzoni na tutaenda kuanza kuiwekea hiyo marinade ama viungo. Kwenye kuweka sasa, hakikisha viungo vimeingia kwenye ile mikato ambayo tuliweka kwenye nyama, sawa? Maana ile zoezi ni sio kazi rahisi, hatukufanya kazi bure pale. Kwa hiyo taratibu utafanya kama kumassage viungo ndani ya nyama ili kusaidia viweze kuingia. Utaweka upande wa kwanza wa mkono, utaweka na upande wa mbavu wenye nyama, alafu utaenda kugeuza upande wa pili. Sasa hapa kwenye mbavu upande huu hatutaweka viungo. Unaona naweka pembeni hapo. Hapo katikati sio, kwa sababu hiyo ni mifupa tu. Itakuwa ni kazi bure, tunachezea viungo, zana za kazi. Kwa kwenye mkono pia tutaweka, naona bado viungo vimebaki, tutaongeza. Kama wewe unaona hivi vimetosha unaweza ukaacha au ukaishia hapo. Mimi kidogo napenda nyama ikolee viungo haswa. Kwa mimi namalizia vyote. Kwa hiyo taratibu, hamna haraka. Hakikisha umeweka kila sehemu yenye nyama huko pembeni kwenye huo mkono, na hakikisha nyama imepata viungo kila mahali. Baada ya hapo tutaenda kuacha nyama ikae kwa lisaa mpaka masaa matatu, alafu itakuwa tayari kwa kuchoma. Mimi natumia oven yangu hii kama kawaida, lakini unaweza ukatumia hata jiko la mkaa kama unalo, usiwe na wasiwasi. Wewe ulichokuwa nacho hicho tumia. Kwa hiyo nimeanza na mbavu chini kwa sababu ndio ina nyama chache, haihitaji moto mkali sana, alafu mkono nimeweka juu. Nitaenda kufunika, na hii oven naomba kusema ni ya moto. Niliipasha moto kama dakika 10 hivi. Kwa hiyo tutafunika, tutaweka moto wa nyuzi joto 150 kwa lisali moja. Nyama yetu tunachoma kwa moto mdogo na kwa muda kiasi ili iive vizuri na ilainike. Baada ya lisaa tutafungua tuangalie maendeleo. Mnaona ambavyo imeanza kupendeza nyama yetu? Hadi mate yameanza kujaa mdomoni. Kwa hiyo hapa tutaenda kugeuza huu mkono ili uive upande wa pili. Mbavu hatutaigeuza kwa sababu upande ulio chini ni ule upande wa mfupa. Hamna haja ya kugeuza. Kwa hiyo hapa tutaenda kufunika au kurudishia mfuniko wa oven, alafu tutaichoma nyama kwa dakika nyingine 45 kwa moto ule ule wa nyuzi joto 150. Yaani hili pishi unaweza ukafunga hata safari, ukaweka nyama kwenye oven ukaenda ukarudi, ukageuza ukaenda ukarudi, urahisi kila mahali. Baada ya dakika zetu 45 za mwisho tutaenda kufungua, na kama mnavyoona nyama yetu iko tayari, imependeza, iko tayari kwa kuseviwa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kufollow, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.